Yes, mambo vipi mdau wetu, karibu once again. Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanamemba na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Asante kwa kwamba umetufollow. Asante sana kwa kwamba umesubscribe YouTube channel yetu. Leo nimekuja kupiga story na Nahima, moja kati ya kina dada ambao wanafanya poa kwenye upande wa video vixen, haswa kwenye video za wasanii wetu wa Tanzania. Nahima, vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko poa, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Hapa kati niliona video zako unaelezea sana masuala ya changamoto za video vixen. Hivi umeacha au unaendelea?
Bado naendelea. Yeah.
Kuna faida unapata kwenye kuwa video vixen katika music video za wasanii wetu, au ndo ile kwamba uonekane tu kwenye TV?
Yeah, faida zipo na nyingi. Kwanza ni source of income, naweza nikasema ni sehemu ya kupata kipato. Lakini pia sometimes napata exposure kwa sababu na watu ambao tunapenda sanaa, kwa unaanza kuwajua watu mbalimbali katika sekta mbalimbali, hivyo unakuwa. Yeah.
Kwa story baadhi za watu zinasema kwamba video vixen wengi mkifika location huwa mnawapaparakia sana wasanii, haswa wale video vixen ambao bado hamjawa na muda mrefu kwenye game, na hii inawapelekea nyinyi kutumika hovyo. Je, ni kweli kwamba mkifika location kuna wakati ukikutana na msanii ambaye for the first time ndo unamuona huwa mnashtuka?
Hapana. Sio kila video vixen, yani sio kila msichana ambaye anafanya video basi atakuwa anapapalika na wasanii. Kama nilivyokuambia kwamba video vixen ni kazi, video vixen ni sehemu ya mtu kupata kipato. Kwa hiyo mtu anavyoenda kushoot video, haendi kushoot video kwa ajili ya kuonekana, anaenda kushoot video kwa ajili ya kupata pesa, afanye mambo yake mengine. Lakini pia cha pili ni exposure. Umeona, sometimes watu wengi wanaingia kwenye video vixen ili apate exposure, apate knowledge, ajue namna ya kujikuza. Kwa hiyo sidhani kama msanii ni so, kwa sababu hatafuti kuonekana na msanii wala kumuona msanii, bali kujikuza. Yeah.
Umewahi kushtuka ulipomwona msanii fulani for the first time?
Inatokea. Yes.
Alikuwa nani?
Tofauti, yani inategemea na time, umeona. Unajua kuna sisi ambao tumeanza chini kabisa. Kwa muda mwingine unajikuta hadi una freeze ukimwona mtu, umeona. Haya, maybe umeingia kwenye community yao. Point ya pili nimekwambia ni exposure. Unakutana na huyu, huyu anakukutanisha na mtu ambaye haukutarajia kama ungeweza kumuona hivyo. Na nilio. Kwa sometimes inatokea una freeze, hata kufreeze, yani unaganda, mtu anakusalimia like unamwangalia. It's really you. Kwa inatokea kawaida.
Umewahi kufreeze mbele ya msanii nani?
Eh.
Nani ambaye umewahi kumuona ni ukafreeze, yani ukashangaa, ukaganda, ukapata mshtuko?
Ila ilikuwa ni zamani, sasa hivi ni watu wetu wa kawaida, ni ndugu zetu. Ni kama Marioo, niliingia kwenye ofisi moja hivi tukawa tunafanya contract, lakini pia mwingine ni D Voice. D Voice tena nyumbani, umeona? Yani sikujua kama ndo anakaa pale, lakini sababu tunaenda kwa ajili ya kushoot movie. Kwa kwenye mtu anakusalimia kwamba is it really you? Yeah, it's good though.
So Marioo uliwahi kukutana naye kwa kweli ukashtuka, ukapata mshangao?
Ah, una freeze, yani una freeze tu hivi kwamba baada kawaida tu anaingia anafanya mambo yake anaondoka.
Okay. Umewahi kuzungumzia sana changamoto zenu za huko location. Leo sikutaka sana tuguse huko. Na umeelezea hapa sasa hivi kuhusu faida ambazo mnazipata. Lakini pia kuna stories za kwamba wakati mwingine mnapataga shida kwenye kulipwa, huwa kuna hizo taarifa za kwamba baadhi ya video vixen wanalalamika kwamba wakimaliza kazi wakati mwingine kuokota inakuwa ngumu na nini, ili liweke sawa. Ni kweli haya mambo huwa yapo?
Changamoto zipo, lakini namshukuru Mungu tangu nimeanza mpaka muda huu hizo changamoto mimi hazijanikuta. Lakini changamoto kama hizo unawasikia wasichana wenzako sometimes wakiongea whatever, wanasikia wanakumbana nazo, lakini mimi namshukuru Mungu sijakutana nazo.
Msanii akikulipa hela yako nzuri ambayo mmekubaliana, mkaingia location, ruksa kukugusa kwa style yoyote anayotaka?
Nao kuna mipaka.
Kama?
Kuna sehemu hauwezi ukagusa. Sehemu za kugusa ni mikono, sometimes sura. Yani kuna sehemu specific hauwezi ukamgusa. Yeah, kwa sababu vitu vingine sio kila kitu ni hela. Sometimes heshima pia it's very expensive to mwanamke yoyote yule. Yeah. Mi nafikiri wasanii ni binadamu, wasanii pia ni watu ambao wana wadogo zao nyumbani, wana wake zao nyumbani. Kwa lazima mtu atakuwa na ile discipline. Kwa sababu yani lazima tu mtu atakuwa na discipline kwa mwenzie.
Yeah, no matter what. Na sometimes unaweza uka cut off kabisa.
Umewahi kutongozwa na msanii?
Hapana.
Hujawahi? Kwa nini? Huna bahati au?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Sijui, haijawahi tu kunikuta. Kwa hiyo siwezi kusema najua chochote.
Lakini kuna time ushawahi kuwish labda msanii aku approach?
Mimi kwenye standard za mwanaume wangu usanii haupo. Kwa hiyo hata I'm not interested. Yeah.
Kwa hiyo kwa wanaume unawapenda, upendi mwanaume msanii?
Anaweza katokea lakini sio sababu ya usanii ndo mimi nimpende. Sijui unanielewa. Yeah.
Wewe unampenda mwanaume kwa ajili gani?
Sababu ziko nyingi lakini
Tatu.
Kwanza kabisa mwanaume mwenye huruma. Nampenda mwanaume mwenye huruma, mwanaume ambaye anamcha Mwenyezi Mungu na naona kabisa anamcha Mwenyezi Mungu, lakini pia mwenye hela, provider, nampenda mwanaume provider.
Mwenye hela. Wewe una hela?
Ninazo ndio.
Una hela?
Ndio ninazo.
Na hela zako ni za kwako wewe au ni hela zako wewe na mwanaume ambaye utakuwa naye?
Hela zako, mimi nafanya kazi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo nalipwa, yeah.
Kwa nini unapenda mwanaume mwenye hela?
Kwa sababu ukiwa na mwanaume mwenye hela atakaa kwenye wajibu wake. Lakini pia kama mwanamke tumeumbiwa kama wasaidizi, kwa hiyo tunakaa kwenye kusaidia.
Okay.
Yeah, so.
Mwanaume wako anafaidika vipi na hela zako?
Pale akiishiwa.
Akiishiwa.
Yeah, au akitaka msaada ambao unahitaji mwanamke awepo, basi nakuwepo.
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kumpa mwanaume hela zako pale ambapo yeye labda akawa ameshuka au amefanya nini?
Kawaida ni maisha.
Ila wewe ushawahi kutokea labda uko before ushawahi kumpa mwanaume hela?
Kawaida kumpa mtu ambaye unampenda ni kitu cha kawaida sana.
Wewe ni kawaida kumpa mwanaume wako hela?
Sio kawaida, yani kwamba ni kawaida bila sababu. Ikitokea kuna sababu ya kumpa mwanaume wako hela kama njia ya kumsaidia, unampa.
Wewe huwa unampa?
Kawaida kabisa. Of course ndio nampa.
Unampa mume wako hela?
Nampa.
Na haijalishi ni mpenzi tu au ni mume?
Ni mpenzi wangu, sijaolewa bado.
Huwa unampa?
Yes, nampa. Why?
Na yeye huwa anakupa?
Na yeye ananipa tena, yeye ndo ananipa mara 10 mara 20 ya anavyonipa.
Unajua kwa nini nakuuliza sana hili swali? Kwa sababu imeaminika kwa mabinti wa Kitanzania kwamba mwanamke hastahili kumpa mwanaume hela. Mwanamke ndo anastahili kupewa hela na mwanaume. Yeye anachoweza kutoa ni kile ambacho watu mnatoa, ndo wanavyojichukulia wao.
Hapana.
Wewe unawaambia?
Sio sawa. Ya, sio sawa kwa sababu wanawake wameumbwa kama wasaidizi kwenye familia.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lazima usaidie, umeona? Lazima usupport pia. Kwa sababu pia kuna namna ambayo pia mwanaume anaweza kaishi na huyo mwanamke for a long time. Ni namna ambavyo mwanamke atakuwa, yani sijui niseme vipi kwa Kiswahili, yani atakuwa analeta thamani kwenye maisha. Kwenye kuleta thamani kwenye maisha ndio hiyo pia ni njia ya kumsaidia mwenzio. Yeah.
Mahusiano yako sasa hivi yamedumu kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Kabla ya miaka 3 ulikuwa na mshikaji. Nini kilitokea?
Eh?
Kabla ya miaka 3 hujaingia kwenye hili penzi ambalo lina survive mpaka leo, ulikuwa na mshikaji. Nini kilitokea?
Alihama nchi, akaenda nchi ya mbali na mahusiano ya mbali siyawezi, basi tukaamua kila mtu apite njia yake.
Aliyeamua nani?
Sisi sote tuliamua, wote tulikubaliana kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anaishi nje na yeye pia hivyo, kama mwanaume najua tu anaweza kupata vishawishi. Kwa hiyo tukakubaliana, kila mtu akapita kwenye njia yake.
Kukaa miaka 3 kwenye mahusiano sio kitu kidogo. Wewe umewezaje? Ipi siri ya wewe kukaa na mpenzi wako miaka 3 na bado likawa penzi lina amani na linazidi kustahimili?
Nafikiri tu kuheshimiana, kujuana deep. Kila mtu hamuelewe mwenzie. Kila mtu ajitahidi aishi njia za mwenzie anavyotaka, basi mtafika mbali.
Okay.
Na kupendana pia.
Hizi issue zako huwa hazijawahi kumfanya jamaa kapanic au zikasababisha labda mvutano za wewe kuwa video vixen kwenye hii kazi yako?
Hapana, he's very supportive guy. Yeah, ni mtu ambaye ananisupport pia.
Kwa Gen Z unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha sana mahusiano ya vijana wa sasa kutokustahimili? Wengi miezi 2 wameachana, miezi 6 ndo wameenda sana. Shida ni nini?
Sijui kushauri sana kuhusiana na watu na wapenzi wao. All ambacho naweza nikasema tu sijui wafanye tu ibada muda mwingine. Muda mwingine hivyo vitu vinatokea, lakini vinatokea ritually. Umeona, yani mtu anakuwa na mwanaume wake ambaye anamsaidia na anamprotect, maisha yanaenda, anafanikiwa, watu wanaharibu kwa sababu wanajua source ni mwanaume. Kwa vitu vingine it's ritually. Kwa hiyo napenda tu kuwasihi wasichana wajitahidi tu kufanya ibada. Sometimes Mungu anasaidia, analinda. Yaani sio sometimes, Mungu anasaidia, Mungu analinda. Mpaka kufika hapa vitu vimetokea vingi, lakini Mungu anatusaidia.
Kwa experience yako, mahusiano ya sasa, kina nani wamechangia sana kwenye kuvuruga mahusiano between wanaume na wanawake?
Sijakuelewa.
Kwa experience yako, mahusiano ya sasa mengi yanakufa kwa sababu gani? Wanaume ndio wanachangia kwa asilimia kubwa au wanawake ndio chanzo?
And both sides. Both sides. Yani side zote mbili zinaweza ikawa sababu ya mahusiano kuvunjika.
Unapenda sana wanaume wa rangi ipi?
Nyeusi naweza nikasema.
Unapenda wanaume weusi. Kwa size wawe warefu, wafupi au wakati?
Warefu.
Warefu. Unapenda wanaume wenye kitambi kidogo?
Anyway, what like mwenye kitambi sometimes ambaye anaenda gym, mwenye kifua kizuri. It's wewe bana.
Okay. Ukiwa na mpenzi wako faragha, nini ambacho unapenda sana kufanya?
No comment.
Kwa nini?
Hapana, siwezi. No comment.
Huwezi. Okay. Ni situation gani imewahi kukukuta location ukakasirika sana?
Labda kuchelewa kushoot, especially unaposhoot na wasanii wakubwa. Yaani changamoto yao kubwa, yaani hiyo ni changamoto yao kubwa, wanachelewa kuja location kuanza kushoot. Yeah.
Nini ambacho hutaki kuona mwanaume akikifanya ukiwa sehemu yoyote?
Sijui kuwakumbatia wanawake wengine.
Upende. Upende mwanaume wako akumbatie wanawake. Kwa nini?
Sipendi tu.
Upende. Okay. Ili ujione kwamba mume wako ni special, mkiwa kwenye umati wa watu unapenda wanakufanyia nini?
No comment.
Hata mkiwa kwenye umati wa watu? No comment.
No comment. Siwezi kusema chochote.
Kweli. Okay. Kwa nini unampenda sana mshikaji uliye naye?
Kwa sababu ananipenda. Amenipenda kwanza.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwake. Huu ni mwaka 2026, leo tuko tarehe 3. Ujumbe ambao unampa wa mwaka, unamwambia nini?
Na I just Mungu wangu. Like tujitahidi kushirikiana, tujitahidi kupendana, tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu, yani tuzidi kusali. Yeah, that's all.
Huo ndio ujumbe wako kwake. Unatamani ndoa lini?
Bado.
Hujapenda bado?
Yaani bado kwenye ndoa. Bado na majukumu mengine.
Miaka 3 ya mahusiano lakini bado majukumu mengine unayo, hujafikiria ndoa. Why?
Kwa sababu tuna vitu vingine vya kufanya zaidi.
Jina la utani ambalo umempa mshikaji, jina la upendo unamuhitaji?
No, no comment bana.
Eh? Ah.
No.
Eh?
That's my interview. Sio interview yake, ni interview yangu.
Eh?
So
Ah, si ndio hivyo, jina lako wewe unalopenda kumuita yeye. Wengine wanaita sweetie, baby, nini. Unapenda kumuitaje?
daddy.
Daddy. Ah, hatari. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako. Kama una lolote unaweza kushare na Watanzania.
That's all. Watanzania nawapenda, zidi kunisupport. Hivyo tu.
Asante sana.